Ujumbe tunazungumza kuhusu akiba. Tuliachia mahali pa kusema akiba ni ya watu wanyenyekevu, akiba ni ya watu wanyenyekevu. Tulisoma kitabu cha Isaia 23:18, alafu tuanzie hapo Isaya 23:18. Isaya 23:18. Isaya 23:18. Okay, unaweza soma pastor. Unajua tuna wakati mwingine internet inakuwa na challenge. Kama internet inakuwa na mvuto kidogo, tunasoma Biblia ingine hii tu ya kawaida.
Isaia mlango 23 mstari wa 18.
Naam.
Na biashara yake ya ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana. Hautawekwa hazinani wala hautawekwa akiba, bali mapato ya biashara yake yatakuwa mali zao wakaao mbele za Bwana.
Mungu anamwambia Isaia, anapeana ahadi kwa watu waliookoka, watu wanaomngojea Mungu. Mungu anapeana ahadi kwa wale wanaokaa katika ibada, wale waliokoka ama wale wanaomtegemea Mungu. Anasema biashara yake na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana. Hautawekwa hazinani, hautawekwa hazinani wala hautawekwa akiba, bali mapato ya biashara yake yatakuwa mali zao wakaao mbele za Bwana, wapate kula na kushiba na kuvaa mavazi ya fahari. Mungu anasema ya kwamba watu ambao wameokoka amekusudia kuwapatia akiba za maadui. Na tunapoongea kuhusu akiba, lazima tufahamu ya kwamba akiba ni kitu kinatumika baadaye. Kama vile nitangulia kusema, akiba si kitu unakitumia saa hizo, ni kitu unakitumia kwa wakati mwingine. Akiba, nikasema akiba sio pesa peke yake. Kuna akiba ya pesa, kuna akiba ya vyakula, kuna akiba ya vitu tofauti, manguo, kuna akiba hata ya mashamba, kuna akiba ya magari. Akiba ni kitu ambacho utakitumia baadaye, lakini sana akiba watu wanafahamu kwa njia moja kwamba ni pesa. Pesa. Wengi wanajua hivyo ya kwamba akiba ni pesa. Akiba ni kitu ambacho unakiweka kitakusaidia kwenye malengo fulani. Sasa Mungu anasema ya kwamba kuna watu ambao biashara zao, mapato yao hayatawekwa kwa akiba zao, haitakuwa akiba yao, lakini Mungu ameahidi ya kwamba atapeana wale waliookoka. Mungu atapatia waliookoka, atapeana wale wanakaa mbele yake. Sababu ni kwamba wale washibe. Sababu ya pili akasema ya kwamba wavae mavazi ya fahari, wakule vizuri, wavae vizuri, wanaokaa mbele za Bwana. Sema amina. Sasa niseme hivi. Akiba. Asante Roho Mtakatifu, pokea utukufu mbinguni, heshima na enzi nakupa. Wewe ni Mungu uketie mahali pa juu. Wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wastahili Adonai, heshima na utukufu ni vyako, nguvu, mamlaka vina wewe na enzi ni yako. Tunapoongea kuhusu akiba, akiba kuna watu ambao kutamka ni rahisi, lakini kuweka akiba, mtu wa Mungu, ukweli kabisa ni ngumu. Ukweli kabisa ni kwamba kuwa na akiba kunahitaji neema, kusema kweli. Na niseme ya kwamba kuwa na akiba hauhitaji kuwa na pesa nyingi, hapana. Na leo nataka nigusie kwa vitu tofauti tofauti kwenye akiba. Kuwa na akiba hauhitaji kuwa na pesa nyingi, hapana, hapana. Unaweza ukawa na pesa ndogo, unaweza ukawa na mshahara mdogo, ama kwa lugha rahisi, yaweza kuwa mapato yako ni madogo sana, lakini udogo wa mapato yako hautakuzuia kutokuwa na akiba, hapana.
Bado unaweza kuwa na akiba licha ya kwamba mshahara wako ni mdogo ama ni mkubwa, kwa sababu hatui na akiba kwa sababu tunapata pesa nyingi. No, hatui na akiba kwa sababu sisi ni matajiri. Hatui na akiba kwa sababu tuna mali iliyozidi. Hapana, tunakuwa na akiba number one kwa sababu ya malengo. Sababu ya malengo, ili uwe na akiba. Hapa Mungu anazungumza kwa sababu ya watu fulani ambao anasema hawataweka akiba, mali yao haitawekwa kwa akiba zao, haitakuwa akiba zao, lakini ataipeana kwa wale ambao wanakaa mbele yake. Yaani Mungu anasema atapeana wale wanakaa mbele za Mungu kwenye malengo mawili. Lengo la kwanza ni kwamba amesema hivi, wale washibe. Na ndio maana Yesu akasema ya kwamba msitafakari mtakula nini wala mtakunywa nini ama mtavaa nini. Hapana, akasema angalieni ndege wa angani, hawana shamba, hawana ghala, hawalimi, hawapandi, wanakula wanakunywa. Yesu akasema Suleimani katika fahari yake alikuwa tajiri sana, lakini angalia maua ya kondeni, ya kwa Suleimani katika utajiri wake hawezi akafikia maua ya kondeni, ya kwamba maua ya kondeni hayapandwi na mtu, yanameaga yenyewe, yanachanua yenyewe, yanastawi yenyewe, mpaka watu wanapiga picha maua ya kondeni, maua ya porini, wanaweka kwa mitandao ama wanatengeneza picha fulani kutumia maua ambayo hawakuyapanda, yamepandwa na Mungu. Kutumia misitu ambayo hawakupanda miti, lakini Mungu kaipanda mwenyewe. Kwa hivyo lazima uwe na malengo. Yesu akasema kile mnahitaji ni hiki, utafuteni ufalme wa mbinguni kwanza. Yesu akasema sisi ni zaidi ya ndege wa angani, ni zaidi. Kwa hivyo kwenye kuwa na akiba lazima uwe na malengo. Uwe na malengo number one. Kwa sababu usipokuwa na malengo ya ile akiba unataka kuweka, basi kuna uwezekano ya kwamba usiwe na akiba. Kwa sababu siku zote mtu mwenye malengo, anaishi na malengo, anatembea kwa malengo, kuna spidi hawezi enda, kuna spidi anaweza enda, kuna mipaka hawezi vuka, kuna mipaka anaweza, kwa sababu ana malengo. Lazima uwe na malengo na hiyo akiba. Lazima uwe na malengo. Lakini ukiwa na akiba na hauna malengo, hata kama ina pesa nyingi utaitumia kiholela holela. Hata kama ni akiba ya mashamba utayauza kiholela holela. Hata kama ni akiba ya magari ama akiba ya silaha utatumia vibaya. Mojawapo vitu vilivyomfanya mfalme wa Yuda akakosea ni hiki: alipotajirika sana akawa na mali nyingi. Sedekia alipokuwa na mali nyingi sana akatajirika. Alichokifanya makosa ni hiki: alimuonyesha adui utajiri alionao na akamuonyesha adui wingi wa silaha na mali alizonazo. Ikawa ni sababu utajiri wake na umaarufu wake kutekwa na kwenda kutumikia serikali ya Syria. Akatekwa na mfalme wa Syria, akaenda kutumikia mfalme wa Syria. Taifa la Yuda wakakaa chini ya utumwa wa Syria, kwa sababu alikuwa na utajiri na hakuwa na malengo na utajiri wake. Kwa hivyo unahitaji kuwa na malengo. Iwe leo hiyo, nirudie tena. Wakati unataka kuwa na akiba, unahitaji kuwa na malengo. Watu wengi wanasema mshahara wangu ni kidogo, siwezi weka akiba kwa sababu pesa ikipatikana nimelipa school fees, nimelipa nyumba, nimekula, nimelipa barabara, pesa imeisha. Hapana, akiba haitokani na utajiri, haitokani pengine na kuwa maskini sana, inatokana na malengo. Lazima uwe na malengo ya kwamba akiba unaoiweka lengo ni nini. Kwa hivyo ukiweka akiba ukiwa na lengo, ni kumaanisha kwamba utakuwa na kiasi cha matumizi, na pia kwamba kuna kipindi utajizuia, ya kuna hali itatokea uifate akiba, lakini kwa sababu hali hiyo sio lengo la ile akiba, utajizuia.
Lakini kama una malengo, utakuwa unaweka akiba, unaitoa, unaitumia. Unaweka akiba, unaitoa, unaiharibu bila malengo. Jambo la pili, ili uwe na akiba, wahitaji kulazimisha akili yako kujiamini. Lazima akili yako ijiamini. Wewe akili yako ijiamini. Lazima akili yako ikubali ya kwamba unaweza weka akiba, kwa sababu tofauti ya maskini na tajiri ni vitu viwili. Maskini anaweka akiba imsaidie kulipa school fees, anaweka akiba imsaidie kulipa nyumba. Lakini tajiri akili yake inamtuma kuwa na mali nyingi. Kwa hivyo njia pekee itamsaidia kuwa na mali nyingi, lazima awe na akiba ambayo anaitumia kwa malengo fulani. Anataka kuongeza stock na anataka aende aongee na kampuni impatie mali ya 10 million. Hivyo inabidi aende na 4 million ama 5 million ama 6 million. Kwa hivyo kampuni inaweza muamini ikamsupply mali. Lazima akili yako ikubali, uilazimishe ya kwamba unaweza weka akiba, na ufundishe akili yako ya kwamba ni kupitia akiba maisha yako yatainuka. Kwa hivyo ukiweka akiba kwa sababu ya school fees, ukiweka akiba kwa sababu ya rent, utaishia kwenye rent. Mungu atusaidie mimi na wewe. Mungu atusaidie. Ukiweka akiba kwa sababu ya ugonjwa, ina maana kama hakuna ugonjwa huwezi kuwa na akiba. Yeah. Huwezi kuwa na akiba. Unaona wale ambao wanaandikwa kazi, unakuta ya kwamba mtu anafanya kazi lakini kuna pesa fulani anakatwa na kampuni ama na serikali. Ile pesa ambayo anakatwa, kuna pesa ya matibabu ambayo serikali inasema ako na insurance ya serikali ama ako na insurance ya bra bra bra. Kwa akiwa na shida ile insurance itamsaidia. Wanakata juu kwa juu ya kwamba akiwa na matatizo insurance itashughulikia watoto kama ni wagonjwa, itashughulikia mzazi. Na kuna wengine insurance unakuta ya kwamba haifiki kwa mzazi, ni kwake na watoto, mke wake, mume na watoto, ama mke mume na watoto, ama mume mke na watoto. Lakini kuna zingine kwamba insurance imeenda mpaka kwa wazazi, lakini haitaenda kwa cousin, haitaenda kwa uncle, haitaenda kwa aunt. Lakini akiba ya kiroho haina mipaka. Utasaidia hata ambaye si uncle yako, utamsaidia katika jina la Bwana. Haina mipaka kwa sababu mbingu tunayoitumikia iko na zaidi ya kila kitu ambacho mwanadamu anahitaji. Sema amina. Kuna mtu unamhitaji. Kwa hivyo kuna mtu unamsaidia, lakini kuna mtu unamsaidia. Kwa hivyo akiba lazima ufundishe akili yako. Ukifundisha akili yako na ukilazimisha akili yako, pa ule mshahara na ile pesa hautaiona kidogo, kwa sababu umeamua kutoka ndani ya akili ya kwamba mimi lazima niwe na akiba kwenye malengo. Number one, labda malengo ni ya kununua shamba, ama malengo ya kununua gari, ama malengo ya kujenga nyumba, ama malengo ya kununua gari, ama malengo ya kununua nyumba, ama malengo nataka nikioa akiba yangu itanisaidia, nataka nikiolewa akiba yangu itanisaidia. Lakini si kwamba ukishaoa ishie hapo, hapana, no. Kwa hivyo lazima akili yako ijue ya kwamba ni kupitia akiba utainua maisha yako. Mtu mmoja asema amina. Tafuta mtu mpatie makofi, makofi, mpatie kwa lugha nzuri, patie mtu high five katika jina la Bwana ikiwa kama unabarikiwa. Ikiwa kama unabarikiwa, patie mtu high five. Patie mtu high five. Jambo lingine kwenye kuwa na akiba, before nianza kusoma maandiko, kwenye kuwa na akiba nimesema cha kwanza lazima ufanye nini? Naongea na watu kanisani. Cha kwanza ni ufanye nini? Cha pili? Okay, watu waja. Cha pili nimesema nini? Wale tumo kanisani. Simuongee na sauti. Nimesema akili fanya nini?
Lazima uilazimisha akili yako ya kwamba unahitaji kuwa na akiba. Lazima uitiisha akili yako, lazima uilazimisha akili. Maana kama kuna mahali mwanadamu anakuwaga na shida ni akili. Akili ikikwambia hutaweza, mwili wako hautaweza, roho yako haitaweza. Akili ikikwambia unaweza, roho yako itaweza. Ndio maana mwizi akili ikimwambia nenda utafaulu, kwa hivyo mwili inabidi uende na roho na iende, aende akaibe, kwa sababu akili imemwambia. Kwa hivyo lazima ulazimisha akili, kwa sababu kuweka akiba si kuwa na utajiri. Hapana, hapana. Kwa watu wengi leo wanaweka akiba bila malengo, na wanaweka akiba kama hawajalazimisha akili yao ya kwamba hiyo akiba ni ya matumizi fulani, basi ile akiba inasambaratika ama inakoma. Unasikia, nilitengeneza ka home bank, nikaweka, nikabomoa, nikaisha, nilifungua KCB, nilifungua Equity, nilifungua account kwa Bankless, nilifungua account kwa Family Bank, barabara, lakini bado hakuna mahali nimeenda. Shida ni vitu vilivyo vya kwanza. Cha kwanza nimesema ulikuwa hauna nini? Ai, ni ajabu sana kama naongea na watu hamnijibu jamani, mko kanisani. Cha kwanza nimesema nini? Cha pili nimesema nini? Asema ufundisha akili. Sema amina. Kwa usipoifundisha basi utakuta kwamba ni kazi ngumu sana, kwa sababu sikia. Sikiza hii. Sikiza hii. Maana kuweka akiba hakuhitaji kushika pesa nyingi. Ikiwa unashindwa, nataka nikupatie njia tatu rahisi ambao unaweza tumia kuweka akiba. Njia ya kwanza kuweka akiba kwa wale ambao tunafanya kazi, umeajiriwa. Wakati unapata kazi kwa kampuni ama unapata kazi kwa serikali ama kwa shirika lolote lile, lazima kunakuwa na sheria kusema ya kwamba lazima ufungue account ambayo kampuni itakuwekea pesa, account ambayo itakusaidia kupokea mshahara wako, uwe katika nchi za nje, uwe kwa taifa la Kenya. Kwenye kufungua account, na una akili ya kuwa na akiba na una malengo, ile kazi umepata ungetaka kufanya nini kesho. Unaongea na watu wa bank ama watu wa benki ya kwamba ungependa kila mwezi kwenye mshahara wako kuwa kuna kato pesa fulani yenye umesema wewe, si ambao kampuni na kukata itakupatia siku umeretire, yako. Maana kuweka akiba hakuna kipimo, ni wewe mwenyewe kulingana na maono ulionayo. Kwa hivyo kwa kila mwezi nataka nikatwe shilingi 500. Na kwenye kukatwa ile pesa unakatwa kulingana na kiwango cha mshahara wako. Kama wewe mshahara wako ni milioni ama milioni 2 ama 300,000 ama 400,000, basi utapeana kulingana na mshahara wako. Ni sawa na ile ambayo nakuta kwamba ameajiriwa, yule anashindwa kutuma fungu la 10, anaongea na banki ya kwamba kwenye mshahara wangu pesa fulani itakuwa inaenda kwa hii namba, anapeana account number ya church. Kwa vile pesa ya fungu la 10 haiji kwa mikono yake, inapita direct. Maana pesa ikiingia kwa mikono, wapendwa, ina pesa huita matatizo, ama pesa inaitaka mahitaji. Na kiwango cha pesa ya mtu ndio kiwango cha mahitaji ya mtu. Usiwahi danganywa ya kwamba ukipata pesa mingi ndio matatizo na mahitaji yataisha. Hapana. The more unazidi kupata pesa, the more mahitaji yanaongezeka. Sema amina. Kwa hivyo unaongea na kampuni, ama basi kama ni boss ambaye si kampuni, ni mtu binafsi amekuajiri, unamwambia mimi naomba kwa mshahara wangu hii namba nakupatia, hiyo pesa isiwe inanifikia, iwe inapita moja kwa moja kwenda kwa hii namba. Kama ni vile utakavyoamua ni njia gani ambayo utaweka hiyo pesa. Okay, kuna tunasema kwamba fixed account. Fixed account ya kwamba ni pesa ambayo inakatwa, inakaa kwa muda, ama ni pesa ambayo unajiwekea, unaweza weka ama banki inakukata inakaa huko kwa muda fulani, alafu utakuja kuitoa baadaye ikusaidie. Na fixed account inaruhusu pesa kuzaa. Lakini kuna pesa mtu anaweza weka kwa banki na haizai. Uongo ama kweli? Si haizai.
Sema amina. Kwa hivyo njia ya kwanza kwa wale ambao tumeajiriwa, ambao uko na account, ambao unalipa pesa kupitia benki fulani, njia ya kwanza unaweza ukatumia hii ya kwamba kuwa na akiba itakusaidia. Na wale ambao pengine wale ambao tuseme ni mwanabiashara. Wewe ni mwanabiashara, lakini kwenye biashara yako unakuta kwamba hata hujaifungua account, hauna pesa yako, account yako ni simu, account yako ni home bank, hiyo pesa inatembea karibu. Kuna kuwa na kamtihani kazito sana kwa mtu kama huyo, kwamba hata vitu ambavyo ungeweza kujizuia usivitumie ama usitumie akiba yako, utajikuta kwamba umeitumia pesa kwa sababu iko karibu. Mtu kama huyo, njia itaweza kukusaidia, ingia kwa kikundi. Kuwa na kikundi ambacho kile kikundi kinaweza ni kikundi ambacho unakiamini, si watu wakora. Uwe na kikundi ambacho kina sheria kwamba mmekubaliana kwenye kikundi ya kwamba kila wiki kila mtu lazima atoe pesa fulani. Na kwa sababu unapoingia kwa kikundi una malengo, kumbuka hiyo. Lengo la hiyo account nini? Lengo la hiyo akiba, what? Si lengo la hiyo akiba nini? Lazima uko na lengo. Lengo ni nini? Hiyo pesa wakati utafika zamu yako upewe pesa. Lengo ni nini? Kwenye kikundi wamesema kila wiki lazima mtu aweke pesa fulani. Na kama hujaweka ama hujatumana pesa, ile ambaye ni chairman ama ambaye ni secretary ama ni treasurer atakupigia simu akuuliza, leo hatujaona mchango wako, nini imetendeka? Unaona ya kwamba umeingiza akili yako mahali ambapo haitakataa kuweka akiba. Lazima utaweka. Lazima, kwa sababu wanasema kwenye kikundi chenu ya kwamba mtu asipotoa pesa atatozwa kiasi fulani cha pesa, atatozwa kiwango fulani, ama atapigwa fine ya kiwango fulani kwa sababu hajatoa mchango, hajatoa pesa yake. Kwa hiyo itakusaidia kwamba ile pesa hata kama ni ndogo utajinyima, utalipa. Na pia unapoingia kwenye kikundi cha kuweka akiba, ingia kwa kikundi ambacho kinaenda na kiwango cha mapato yako. We kama ni mtu wa 1 million ama mtu wa milioni 5, usiingie kwa kikundi cha watu ambao mapato yao ni 10,000, 5,000. Hapana, watakulimiti kuweka akiba. Ingia kiwango cha watu wa level yako. Kama ni mtu mshahara wako ni 100,000, 50,000, 20,000, ingia kwa kiwango chako. Kama ni mtu wa 20,000, kama we pesa yako haipitagi 1,000, tafuta watu wa 1,000 hao. Kwenye akiba hiyo, kuna siku itakuhamisha, itakupeleka watu wa shilingi 10,000. Kuna maana, kwa sababu umeingia na malengo, na lengo ni kwamba unataka kuwa na biashara. Lengo ni kwamba unataka kuwa wholesaler, unataka kuwa na supermarket, unataka kuwa na hardware, unataka kuwa na hoteli, unataka baada ya mwaka mmoja nataka ninunue ploti, baada ya miaka 2 nataka ninunue shamba, baada ya miaka 5 nataka ABC, baada ya mwaka nataka kwenda college. Kwa itafuta kikundi, na hicho kikundi mmekubaliana kwamba hiyo pesa mnagawana baada ya mwaka ama baada ya miezi 6, ndilo pesa inatolewa, kila mtu anapewa haki yake. Sema amina. Kuna vikundi vya kila wiki, vya kila mwezi. Kuna kikundi cha kila siku lazima uweke shilingi 20, kila siku lazima uweke shilingi 30. Ukiingia kwa kikundi kama hicho, kama hauna malengo, kama akili yako hujailazimisha kuingia pale, ile pesa haitakusaidia. Lakini ukiingia ukiwa na malengo, ukiingia na umelazimisha akili ingie, na ukiingia hapa lazima itakusaidia. Sema amina. Sema amina. Ya tatu ambayo, ya nne ambayo itakusaidia kuweka akiba kwa wale ambao iwe ni mwanabiashara ama si mwanabiashara, hata kama ni mtu yeyote yule ambaye, hata kama ni mtu wa mjengo, chochote kile unafanya ambacho kinakupatia income, njia ingine unaweza kutumia kuwa na akiba. Njia nyingine ni hii: hakikisha kwamba ile akiba unaiweka isikae karibu na wewe.
Hakikisha kwamba akiba yako inakaa mbali. Na tunaposema kwamba inakaa mbali, ni mahali ambapo haitakuwa rahisi we kufika tu na kutoa pesa. Haitakuwa rahisi kufika na kuchukua pesa. Kama umeweka hiyo akiba na malengo, weka mbali. Kwenye kuweka mbali kuna vitu vingine nitakuwa na visemo najikuta nimekurudisha pale. Kwenye kuweka mbali ambapo utaweka, wengi wanasema kwamba kama ni kale kamkebe home bank, wengine tutengeneza kamkebe na weka hapo, naweka pesa. Ako kamkebe, hakikisha ya kwamba mahali pana kanakaa kwa kamkebe ni mahali ambapo huwezi enda kiurahisi ukatoa hiyo pesa, huwezi enda kiurahisi. Lakini kila siku kuna kitu naweka, kuna kitu naweka. Ama wengine niseme ya kwamba kama kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kuta kwamba pengine mzazi amefanikiwa, ama labda brother yako amebarikiwa kuliko wewe, ama sister yako amebarikiwa kuliko wewe, na unamwamini ni mtu mzuri, ni mtu mwaminifu, ni mtu ambaye hawezi kukurusha, ni mtu ambaye hawezi kukutendea ubaya, hawezi kwenda kinyume na wewe, mtu ambaye ni mtu wako wa karibu, mwandani, mtu ambaye unamthamini sana, unaweza mtumia. Unaweza mtumia. Nimeona watu wakitumia njia hiyo kwamba unakuta anafanya kazi Uarabuni, anafanya kazi Dubai ama Qatar ama Saudi Arabia ama Iraq ama Iran. Kuna mtu ambaye kila mwezi anamtumia pesa fulani, anatumana kwa akaunti yake, akiwa na malengo ya kwamba siku atakuja Kenya, ile pesa anataka anunue shamba, anataka ajenge, anataka pengine anunue gari, ama anataka afungue biashara. Kwa hivyo ni mtu anamwamini na kweli anaituma kwa ule muda ako pale. Siku ile atarudi, basi ile pesa ataikuta kweli na ataichukua na itamsaidia. Sema amina. Kuna mtu unamsaidia, lakini anaweza kuwa ni mzazi wako, ni mtu mwaminifu sana, labda ni mama, labda ni baba, hawezi kukurusha mzazi wako, na anajua malengo, anajua lengo lako la kuweka akiba ni nini. Lazima muelezee, nataka baada ya muda fulani daddy, baada ya muda fulani mom, nataka nifanye 1 2 3. Kwa hivyo wakati anaweka ile pesa, anajua lengo la ile pesa ni nini, na huwezi kumfikia kiurahisi ukaichukua. Hakikisha kwamba ya akiba, njia ingine nimesema kwamba inakaa mbali, mahali ambapo huwezi kuifikia kwa haraka. Sema amina. Sema amina kubwa. Asante Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza. Imba, unaweza.
Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza.
Kuna akiba ya hekima, hekima, akiba ya hekima. Kuna watu, kuna akiba ya hekima, akiba ya hekima. Methali 2 mstari wa kwanza na wa 7. Kuna akiba ya hekima. Akiba ya hekima ni kwamba kuna hekima ambayo Mungu anaachilia. Nimezungumzia akiba ya pesa, naongea akiba ya kiroho hiyo. Kuna hekima ambayo unakuta kwamba inakaa ndani ya mtu ambayo huwezi kuijua kama hajakutana na mambo fulani yalihitaji hekima kiwango hicho. Huwezi kujua ya kwamba huyu mtu kumbe anaongeaga hivi, huyu mtu kumbe anaweza saidia mtu, huyu mtu kumbe ana hekima kiwango hicho, kwa sababu siku zote umemjua hajawahi fanya kitu tofauti ambacho kinaweza kukushangaza. Lakini kuna kipindi kinafika, kunatokea tatizo fulani ama kunatokea jambo fulani, kunahitajika mtu ambaye ana hekima ya kusuluhisha hilo jambo, ana hekima ya kutatua shida, na huyu mtu hapo ndipo utamjua hekima aliyobeba. Sema amina.
Kwa hivyo kama kuna akiba ya hekima, basi ni kumaanisha ya kwamba hata kuna maombi ya akiba. Kuna maombi unaweza omba yasifanye kazi leo yakakusaidia kesho. Kuna kiwango unaweza funga ukitafuta Mungu, usimuone Mungu leo ukamuona kesho, kwa sababu jana hiyo vile ulimaliza maombi, kuna vitu kuona Mungu amejibu. Ama last month ulifunga, kuna vitu kuona Mungu ametenda. This month wakati unaingia kunatokea issue fulani, na maombi ya mwezi jana yanakutoa katika ili tatizo katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Hebu tusomee hiyo Methali 2, some mstari wa kwanza kwanza, mstari wa kwanza na mstari wa 7.
Methali mlango wa 2 mstari wa kwanza. Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu.
Soma mstari wa 7. Nimesema mstari wa kwanza, wa kwanza na wa 7. Hebu rudia mstari wa kwanza, mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 7.
Rudia tena. Mstari wa kwanza na wa 7.
Methali mlango wa 2 mstari wa kwanza. Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu. Mstari wa 7. Huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili, yeye ni ngao kwao waendeao kwa ukamilifu.
Asante. Ya kwamba kama utakubali maneno ya nani? Ya Mungu. Turudi mstari wa kwanza. Nataka mtu leo ninafundisha. Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu. Kama utakubali maneno ya Mungu na kuyaweka akiba, lazima ukubali uyaweke akiba maneno ya Mungu, akiba na maagizo yatakuletea hekima ya akiba. Sema amina. Yatakuletea hekima ya akiba, hekima ambayo nimesema inaweza isionekane kwenye area fulani, lakini kuna area fulani ukifika hekima ya Mungu inaonekana ndani yako. Sema amina. Hawangejua Daudi kama ni mfalme, hawangejua Daudi kama ndiye amebeba amani ya Israeli kama Goliathi hangetokea. Lakini kupitia Goliath ilibidi Daudi atambulikane. Lakini kama si Goliath, Daudi angejulikana. Hawangejua ya kwamba Yusufu ana hekima ambayo inaweza inua uchumi wa nchi kama kusingetokea ndoto kwa mfalme. Ilibidi mfalme aote ndoto na atafute mtafsiri akosekane. Na kumbe ni kwamba Mungu ana introduce hekima ya mtumishi wake Joseph ambayo inaweza inua uchumi wa nchi. Sema amina. Kwa hivyo kuna hali unaweza pitia mambo fulani, unaweza pitia hali fulani ukadhani ni kwamba ni kama unaonewa, kumbe si kuonewa. Mungu anataka kutambulisha akiba ya hekima iliyo ndani yako. Anataka tambulisha neema uliyobeba ni kiasi gani. Anataka tambulisha anointing uliyobeba ni kiasi gani. Sema amina. Kwa hivyo inabidi kutokee mambo, inabidi kutokee challenge fulani, inabidi kutokee mahitaji, kutokee matatizo fulani, alafu hekima yako ionekane, akiba ya hekima ionekane. Na kumbuka kwamba akiba ni kitu kinatumika kwa wakati fulani, si kitu kinatumika kila wakati, hapana, kwa muda fulani. Kwa hivyo kuna akiba ya hekima, akiba ya hekima ambayo watu wanaweza ona ya kwamba umeisha, watu wanaweza ona ya kwamba wamekumaliza, lakini hekima ya akiba iliyo ndani yako ikakutambulisha tofauti na vile walikujua. Naomba hekima ikutambulisha katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Sema amina. Kwenye maisha, wakati unaishi, popote unatembea na chochote ambacho unaongea, fahamu ya kwamba unahitaji kitu kinaitwa akiba. Hata katika maombi unahitaji akiba. Hata katika ufahamu unahitaji akiba. Akasema mstari wa 7, sikia. Sikia mstari wa 7.
Wa 7, huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili.
Akasema Huwawekea wanyofu akiba. Akiba kamili, sio nusu. Ina maana kuna wale wanapewa si kamili. Akiba kamili, wanyofu, watu wanyofu Mungu anawekea akiba. Kwa hivyo akiba ya hekima haujiwekei wewe, ni Mungu anakuwekea. Vile unajiwekea pesa, Mungu anakubariki na pesa, alafu anakupatia akili ya kuweka akiba. Lakini hekima huwezi kujiwekea, ni Mungu anakuwekea, ambayo ni Mungu anajua ni wapi itatumika, ni wapi utaitumia hekima hiyo. Kama ni kazini itatumika kazini, kama ni kwenye ndoa itatumika kwa ndoa, kama ni kwenye kusomesha watoto inatumika kwenye kusomesha watoto, kama ni kwenye biashara, hekima Mungu anajua kwamba wakati atakubariki biashara, ile hekima ya biashara anaiachilia. Wakati umeoa, hekima ya kulea mke inaachiliwa. Wakati umeolewa, hekima ya kulea mume inaachiliwa. Wakati umepata watoto, hekima ya kulea watoto inaachiliwa. Wakati umekuwa mzee, hekima ya uzeeni inaachiliwa. Ndio Paulo akasema kwamba nilipokuwa mtoto naliongea kama mtoto, nilipokuwa mtu mzima naliongea kama mtu mzima. Alipokuwa mtoto, ukiwa kijana utaongea kama kijana, ukiwa msichana utaongea kama msichana, ukiwa mama utaongea kama mama, ukiwa baba utaongea kama baba. Na baba wa mtu ni baba, hata kama na miaka 25 amezaa, kwako si baba, kwa mwingine ni baba. Hata kama na miaka 18 amezaa, kwako si mama, ni msichana, lakini kwa mwanae ni mama, ni mzazi. Kwa anahitaji hekima ya kulea huyo mtoto. Hebu nisome. Soma Wakorintho wa kwanza 13:11.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 11. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga.
Yes.
Nalifahamu kama mtoto mchanga.
Atia, alipokuwa mtoto alifahamu kama mtoto. Kuna utoto wa kiroho, kuna utoto wa kimwili. Kuna uchanga wa kiroho, kuna uchanga wa kimwili. Hata kuna uchanga kazini. Unasikia huyu ameingia juzi kazini, bado mchanga hajakomaa. Huyu mchanga kwa siasa hajakomaa kwa siasa. Huyu mchanga kwenye ndoa hajakomaa kwa ndoa. Ndio maana maandiko yanasema kwamba wanawake wazee wakawafundisha wanawake vijana wapate akili ya kulea familia zao. Kwenye maisha kila kitu kina uchanga wake. Hata katika huduma kuna uchanga wa kihuduma, kuna utoto wa kihuduma. Nilienda mahali fulani, ati ili roho ashuke lazima nabii asimame kwa kiti atabiri, ndio roho atashuka. Na wengine nikaenda mahali kwingine kusema ili wasome maandiko lazima mtu atabiri ndio watasoma Bible fulani. Waseme roho asema mtasoma Korinto mlango wa 2. Huo ni uchanga wa kiroho. Ati roho ndiye yani si mhubiri, hapana. Kuna nabii atatokelea huko aseme roho amesema utahubiri mahali fulani. Ushawaisikia hiyo? Roho amesema utahubiri mahali fulani. Huo ni uchanga, ni huduma lakini ni uchanga. Nikaenda Kakamega, mama mwingine amejaa Roho Mtakatifu. Alafu akitaka kutabiri, nilikutana naye kwa kanisa fulani. Anasimama kwa kiti cha hii cha armchair, anakanyaga mguu mmoja kwa mkono upande huu wa kiti, mguu mmoja upande huu, alafu ndiye atabiri. Kwa madhabahu na ni mama anasimama juu. Lakini alipofanyiwa deliverance akatolewa mapepo 2746. Mapepo 2746. Watu wakajua hakuwa Roho Mtakatifu, kanisa lilikuwa linaongozwa na shetani. Sema amina. Alipokuwa mchanga aliongea kama mtoto. Alipokuwa mtu mzima, alipokuwa mtoto aliongea kama mtoto. Akaongea kama mtoto. Akawaza kama mtoto. Naomba Mungu akukuze katika jina la Bwana, akupatie akiba ya hekima. Natangaza, pokea akiba ya hekima katika jina la Yesu. Akiba ya hekima, kuna vitu ambavyo unapitia. Unaweza pitia jambo fulani ambalo hauhitaji prayer partner sasa hiyo yako mbali. Unapitia kipindi ambacho hata simu haina moto utapiga simu. Unapitia kipindi ambacho hata utaandika message, lakini unahitaji kushinda hiyo challenge umekutana nayo. Unahitaji kushinda kile umekutana nacho. Hapo ndipo akiba ya hekima inafanya kazi. Akiba ya hekima inafanya kazi. Hebu turudi pale Wakorintho tulikuwa.
Korintho.
Wakorintho wa kwanza.
Okay. Hebu soma hiyo, soma basi. Twende na Methali. Hebu rudia Methali 7. Methali 2:7.
Methali mlango wa 2 mstari wa 7. Huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili. Yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu.
Ni ngao. Kwa nini Mungu anakuwa ngao? Wako na hekima. Wako na hekima, amekuwa ngao kwao waendao kwa ukamilifu. Naomba Bwana kupatie akiba ya hekima katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, unaingia mahali kwa kikao, unasukumwa na maneno, hekima inakwambia nyamaza, usijibu. Ukijibu atakushika mdomo. Kuna watu unaweza kana kwa meeting wanakutegea utaongea nini, wanakushika kwa maneno uliyoongea, wanakushtaki kwa maneno umeongea, wanakushtaki kwa maneno umeongea. Kwa hivyo hekima inakwambia usijibu. Mtu anakuja anataka kumkopesha pesa, kumbe hana nia nzuri, anapelekea mganga. Hekima Roho Mtakatifu inakwambia usipeana change, mwambie sina hiyo change. Vile vile ata react wakati umemjibu, vile atafanya, utajua tu ya kwamba alikuwa na nia mbaya huyu mtu. Na amekuomba change, kumbe anapelekea mganga. Unasikia mtu anakuja kukuuliza jambo, kumbe ni fitina amekuletea. Hekima inakwambia haya maneno usijibu ndani, wewe nyamaza, wacha aongee, kazi yako ni kuitikia. Yaani unaitikia mpaka anajikosea maana, anajua hapa hujampokea. Maana kuna watu unaweza ongea kitu hata sema vile alikwambia, hata sema vile alikwambia, atasema vile ulimjibu. Akiondoka anaondoka na vile ulimjibu, sio vile alikwambia. Kwa mtu kama huyo akija, hekima itakwambia nyamaza, usijibu ndani. Hekima itakwambia mwambie kuna mahali nilikuwa naenda na naona ni kama nimechelewa, unaweza niruhusu niende nirudi, alafu nitakupigia simu. Sawa, atanipigia. Imeisha hivyo, umepona. Sasa baadaye ungeingia kwa maombi, unamaliza 10 minutes, 20 minutes ukisema Bwana nitakase, nimekaa kwa baraza la wasio haki, nimeongea mambo yasiyo maana, Bwana nitakase, takasa akili yangu Bwana. Huna muda. Unaona, umepunguza nusu saa wana ungetumia kutubu kwa vitu umenajisiwa. Unatumia karibu dakika 10 kutubu, dakika 90 zote, kwa dakika 100, dakika 90 zote umeombea vitu vya maana, vitu vizuri, kwa sababu hekima ilikusaidia kuhepa. Sema amina. Unaenda kwa fundi, umempelekea nguo akushonee, lakini cha ajabu ya kwamba umeenda kuchukua nguo, fundi anasema nataka nikuchukue vipimo, kitakufika hapa hata kama ni nani. Mtu wa Mungu, umeenda kuchukua nguo na unajua hata measurement nilipoteza, please nilikuwa nataka nichukue vizuri, kitakufika hata hautaongea. Hekima itakwambia hapa shetani anakutafuta. We fanya hivi, kubali akupime uende, ama mwambie nipe kitambara changu, nipe kitambaa changu niende. Utachukua kitenge chako, utachukua kitambaa, utaenda. Kuna kitu umeepukana nayo, maana angeshona nguo yako na hasira anakuharibia nguo, lakini hekima imekupatia kushinda. Sema amina. Bwana asifiwe. Huwawekea akiba, huwekea wanyofu akiba ya hekima kamili. Yeye ni ngao kwao waendao kwa unyofu. Mungu akuwekee akiba. Naomba Bwana akuwekee akiba. Mungu akuwekee akiba nzuri, si akiba mbaya. Ukisikia kuna akiba kamili, ina maana kuna akiba isiyo kamili, kwa sababu kuna akiba ya hasira pia, kama hujawahi jua. Kuna akiba ya hasira kama hujaijua. Kuna akiba ya hasira. Sema amina. Bwana asifiwe. Sema amina. Wastahili Roho Mtakatifu. Pokea heshima na enzi. Wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mesaya. Wastahili Elogibo.
Kuna akiba ya makosa. Akiba ya makosa. Kuna akiba ya makosa. Akiba ya makosa. Akiba ya makosa ni ipi? Akiba ya makosa ni ile unakuta kwamba mtu anafanya kitu anarudi ndani. Unaacha kitu unakirudia. Unaacha tabia fulani unajipata umerudi ndani. Unaacha mambo fulani unajikuta umerudi ndani. Unaacha vitendo fulani unajipata umefanya. Shida ni akiba ambayo inafanya kazi. Kuna akiba ya hicho kitu hujakitubia, haujaungama maungamo ya kweli, haujaungama kikamilifu, haujalipa gharama kikamilifu. Lazima ufunge hiyo akiba. Kama vile watu wanafunga akaunti ya benki, pia unaweza funga akaunti ya akiba ya makosa. Unaweza funga akaunti ya akiba ya hasira. Unaweza funga akaunti ya akiba ya masengenyo. Sema amina. Asante Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni, heshima na adhama na kubwa. Wasahili Adonai. Soma nami kitabu cha Warumi, Warumi mlango wa 2 mstari wake wa 5. Warumi 2:5.
Warumi mlango wa 2 mstari wa 5.
Naam.
Bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu.
Asante. Paulo anaongea na Warumi. Alipoingia kwa kanisa la Warumi anakuta kwamba tatizo walilonalo ni ugumu wa moyo. Watu wana moyo mgumu. Yaani wana moyo mgumu ya kwamba hawakubali kubadilika. Wana moyo mgumu ya kwamba kuna tabia fulani wanaziacha wanarudia. Akasema sikiza. Hebu rudia pastor.
Bali kwa kadiri ya ugumu wako na moyo wako usio na toba.
Unasikia moyo usio na toba, watu wasiotubu, watu wasio na maungamo. Toba ni kuungama. Watu wasioungama, watu wasiojitakasa hujiwekea akiba ya hasira, ya makosa. Twende. Sehemu ya B. Ngoja please, hajamaliza, amesoma.
Wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu.
Asante. Wanajiwekea akiba ya nini? Ya hasira. Akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira.
Na
Sema Baba nisaidie katika jina la Yesu.
usaidie katika jina la Yesu.
Niondolee ugumu wa moyo.
Niondolee ugumu wa moyo.
Baba nisaidie kubadilika.
Baba nisaidie kubadilika.
Nakataa kuwa na akiba ya hasira.
Nakataa kuwa na akiba ya hasira.
Kwenye akiba ya hasira, kile Paulo anazungumzia si hasira za watu, hasira ya Mungu. Vile watu wanakasirika, Mungu anakasirikaga. Wanasema wanajiwekea akiba ya hasira ambayo, oh, asante Roho Mtakatifu, kwa ajili ya siku ya hukumu. Ya hukumu. Kumbuka amesema pale ya kwamba Mungu huwekea, maandiko amesema ya kwamba Mungu huwekea watu wanyofu akiba ya hekima. Unapokosa akiba ya hekima, utakutana na akiba ya hasira ya Mungu. Na akiba hasira ya Mungu watu wanakutana nayo kwa sababu kutokana na matendo watendayo. Kwa hivyo watu wa Mungu, niseme hivi, maandiko yanasema ya kwamba tusifanye dhambi kwa sababu neema ipo. Hapana. Tusifanye makosa kwa sababu tuko kipindi cha neema. Hapana. Kuna wakati neema itageuka. Ya, inasema hivyo. Kwa hivyo please, naomba leo katika jina la Yesu Kristo, mwambie Mungu wa mbinguni, funga akiba ya hasira Bwana. Nifungulie akiba ya neema. Nifungulie akiba ya hekima. Bwana asifiwe. Hekima. Maandiko yanasema hekima ya dunia ni upumbavu mbele za Bwana, lakini hekima ya Mungu ni nguvu ya wenye haki.
Paulo akasema sitaionea injili ya Kristo kwa sababu sitaionea haya injili ya Kristo kwa sababu ni nguvu iletayo wokovu. Hata ionea haya. Kwa mwambie Bwana nisaidie. Sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Warumi 6:1 inasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hapana. Tudumu. Twende mstari wa pili. Mstari wa pili. Hasa sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Tuliyekufia dhambi. Warumi. Paulo anaambia bado Warumi ndiye anawaambia hao. Tukae kwa dhambi kwa sababu neema ipo. Akasema hapana. Si tulifiria. Tunaifiria dhambi kwa njia gani? Kwa njia ya kuokoka na kubatizwa. Maandiko yanasema kwamba mtu anapobatizwa kwenye maji mengi amekufa na Yesu, amefufuka na Kristo Yesu. Kwa hivyo mwambie Mungu akusaidie. Kuna akiba ya hasira ya Mungu. Akiba ya hasira. Ina maana mtu amekosa, lakini Mungu hatamshughulikia saa hizo, kwa sababu hayo makosa hayahitaji ile akiba ya hasira. Lakini kuna kiwango cha makosa akifanya yakizidi sana, inabidi akiba ya hasira inakuja inamshughulikia. Akiba ya hasira ya Mungu ilimaliza Kora na kikundi cha wakati Kora anapigana na Musa. Kora alimalizwa na akiba ya hasira ya Mungu, kwa sababu Kora aliendelea kwa kipindi cha muda mrefu kumwambia Musa, we si nabii peke yako, hata mimi Mungu anaweza ongea na mimi. Ya, haiwezekani ya kwamba kila kitu wewe, mkutano mzima ni wewe tu, ni wewe. Nani amesema kila wewe tu peke yako ndio unatabiri, wewe peke yako ndio unaongea na Mungu? Hapana, no. Akainua position wake, akawa na timu yake, akawa na chama chake. Lakini Mungu siku moja akamwambia Musa, sikiliza Musa, hebu mwambie Kora asimame na watu wake asubuhi, na usimame na watu wako. Watu wa Kora wasimame nyuma yake na wako wasimame nyuma yako. Alafu mimi nitakuja kusema na wao. Mungu alipokuja alifungua ardhi, Kora akaingia ndani na washirika wake, na Musa akabaki akiwa na mwabudu Mungu. Nini limwangamiza Kora? Akiba ya hasira, makosa kujirudia rudia. Jamani, Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Tu wanadamu. Mungu atupe hekima ya kushinda uovu, kushinda ulimwengu, kushinda dunia. Mungu atuhurumie watu wa Mungu. Maana kuna vitu machoni petu huonekana vizuri, lakini mbele za Mungu ni viovu. Bwana tupatie neema. Sema Bwana nipe neema. Sema Bwana nipe neema.
Bwana nipe neema.
Katika jina la Bwana majeshi.
Katika jina la Bwana.
Tusome Warumi mlango wa 2 mstari wa 5.
Warumi mlango wa 2 mstari wa 5. Bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo na hukumu ya haki ya Mungu.
Asante. Hosea 13:12. Hosea mlango wa 13 mstari wa 12.
Hosea mlango wa 13 na ule mstari wa 12.
Naam.
12. Uovu wa Efraimu umefungwa kwa kukazwa, dhambi yake imewekwa akiba.
Asante. Unaona kuna akiba ya dhambi. Mungu anazungumza. Uovu wa Efraimu umefungwa na kukazwa, dhambi yake imewekwa akiba. Mungu akiweka akiba ya hasira, basi kuna akiba ya dhambi ambayo itamaliza mtu. Akiba ya dhambi ni kusema ya kwamba yani kuna vitu mtu anaogopa kukiri. Kama kuna kitu unaweza ogopa kukiri ya kwamba watu watakudharau, unaogopa kukiri pasta wako atakudharau, unaogopa kukiri viongozi wa kanisa watajua, unaogopa kukiri mzazi atajua. Hiyo ni akiba ya dhambi unajiwekea. Na akiba huvuta akiba. Narudia tena, akiba inavutaga akiba. Ndio maana unaona pesa yako kwenye akiba yako ni shilingi 2000. Unaamua unataka kuikuza mpaka ifike 10,000. 8,000 imevutwa na shilingi 2,000 iliyo ndani. Akiba yako ni shilingi 100 imebaki. Tunasema sitaimaliza hiyo 100, nitaiacha, nitaiacha, nitaiacha. Kwa hiyo 100 inavuta milioni 1, inavuta milioni 2.
Siku naambia watu wapendwa, akaunti yangu ilimalizika mpaka nikabaki na shilingi 100 kwa account, lakini kwa neema ya Mungu leo niko na milioni 2. Hawaamini, maana akiba inavutaka akiba. Kwa hivyo dhambi inavutaka hasira ya Mungu, na neema ya Mungu inavutaka huruma za Mungu. Hekima ya Mungu inavutaka msamaha wa Mungu kwetu. Wakati unaweka akiba ya dhambi, kumbuka unaita akiba ya hasira ya Mungu. Sema, Baba nisamehe. Mungu wa majeshi nisamehe.
Mungu wa majeshi nisamehe.
Sema katika jina la Yesu, akiba ya dhambi Mungu ninaikataa.
Katika jina la Yesu, akiba ya dhambi Mungu nimeikataa.
Huyu my sister amesema amefanya masturbation kwa miaka mingapi ametaja? Huyu mwenye ametubu mbele za Mungu miaka mingapi? Naomba ukiwa kwa ibada my sister usaidie mtu. Ni miaka mingapi hiyo roho imenyanyasa maisha yako? Hiyo 10 years. Alisema miaka 10. Hebu angalia. Kwa miaka 10 anasumbuliwa na masturbation. Lakini angalia, ndani ya siku moja ambaye alituma ujumbe Jumanne wiki hii, na ndani alisali moja, maombi yaliyoachiliwa ndani imemtoa kwa dhambi ya akiba ya miaka 10. Umesikia amesema tangu Tuesday hajafanya masturbation, which means inaonyesha kwamba kila wiki lazima angejimasturbate. Kila wiki lazima angejimasturbate. Lakini kwa sababu amegundua ya kwamba kumbe kuna akiba mbaya, akaamua kufunga hiyo account. Asante. Ndio huyo. Levina anasema nini?
Hii kitu imekuwa ikininyima amani sana.
Hiyo sio okay, hiyo ni amani. Kwa nafikiri ameandika muda. Tumeongea habari ya muda. Yeah. Nimeongea habari ya muda. Unaona imemnyima amani. Hiyo pia ni point. Amenyimwa amani. Kuna watu leo unakosa amani kwa sababu chochote unaanzisha akiendi, unakosa amani. Hapana. Leo nataka nikutie moyo ya kwamba yawezekana uko kwenye kipindi cha kuandaliwa kusaidia watu ambao wanapitia hali kama hiyo. Kwa hivyo usimkufuru Mungu, hapana. Usijihukumu haraka. Kuna vitu unajaribu kunyanyua, unajaribu kuamsha biashara yenu, unajaribu kufanya cha kiendi. Usi give up, usiweke chini maono yako, endelea. Kumbuka ya kwamba kama una akiba ya maombi, una akiba sadaka zako, una akiba mafungu ya 10 kwa madhabahu, yataongea. Kama kuna akiba ya hasira ya Mungu ambayo inashughulikia akiba ya dhambi, kumbuka pia kuna akiba ya kila sadaka unaotoa kwa madhabahu. Kuna wakati inaongea mbele za Mungu. Kuna akiba sadaka yako, kuna akiba fungu la 10, kuna akiba ya mikesha. Wakati malaika wanatuma kuangalia vitabu, wangapo wamekesha, wangapo wameenda, wakiangalia kwa register wanakuona tu kwako ni tiki tiki, wanasema Mungu anza na huyu. Lakini kuna watu Mungu akiangalia kwa register, hata siku watu walisema wafunge 2 days anashindwa. Lakini siku alishikwa na ugonjwa wa kuendesha, alihara wiki nzima na hakukula na hakulalamika. Alihara mpaka anashindwa, anataka kutembelea magoti kutoka kule chooni. Anasikia tu nguvu zimeisha mpaka hey, nisaidie, hey, nisaidieni. Lakini siku ya kufunga 2 days anashindwa kufunga. Ndio ujue kwamba shetani ni mbaya sana. Kwenye mambo ya Mungu anakuambia tumbo lako haliwezi kufunga. Lakini kwenye kuendesha anakuambia ambia watu wakuja kushike mkono, umeshindwa kutembea. Wanakushika mkono wanakupeleka msalani. Wanakushika mkono wanatoa msalani wanakuingiza kwa nyumba. Shetani mbaya kweli. Semeni shetani mbaya. Akiba, tunaongea kuhusu akiba. Kwa vile tuna bidii ya kutafuta na kujiwekea akiba hapa duniani, naomba tuwe na bidii ya kutafuta kujiwekea akiba ya utakatifu. Vile unachukua muda mrefu kujitakasa mbele za Mungu, unajiwekea akiba ya utakatifu. Maana kwenye yale maombi ya utakaso ndimo Mungu wa mbinguni atapitia, ndiye atayatumia kukupatia neema ya kushinda dhambi, kushinda uovu, kushinda chochote kiovu kinakuwinda. Wewe ni mwanadamu, wewe ni mwanadamu, unaishi duniani, upende usipende, utakutana na challenge. Na challenge haziji kutuondoa kwa Mungu, zinakuja kutuweka nguvu, zinakuja kutufanya tumkatalie Mungu zaidi.
Challenge haiji kukutoa kwa Mungu, hapana. Challenge inataka kusongesha karibu na Mungu zaidi. Ukiona challenge na kutoa kwa Mungu, akiba ya Mungu haimo ndani yako. Wala we hauna, Mungu hana akiba ndani yako na we hauna akiba kwa Mungu. Nyote hakuna. Mungu hana akiba zake ndani yako, we hauna akiba kwa Mungu. Ndio maana challenge inakutoa kwa Mungu. Akiba ya Ayubu ilikuwa kwa Mungu na akiba ya Mungu ilikuwa ndani ya Ayubu. Ndio unaona kwenye vipindi vya Ayubu vyote, Ayubu alimkatalia Mungu tu. Sema amina. Sema Baba nisaidie. Oh, asante Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni. Amos 3:10. Amos 3:10.
Amos 3 na ule mstari wa 10.
10. Naam.
Kwa maana hawajui kutenda haki, asema Bwana, hao wawekao akiba ya jeuri na unyang'anyi katika majumba yao.
Wawekao akiba ya nini? Ya ujeuri.
Ya jeuri.
Kuna akiba ya ujeuri. Bado ni na aina za akiba za dhambi bado hizo. Tuko kwenye riba. Kuna akiba ya ujeuri. Yaani mtu unafikiria ni mjeuri tu kwa familia, lakini mjeuri mpaka kule mtaani. Unafikiria mtoto wako ni mjeuri kwa nyumba yako, mjeuri mpaka shuleni. Unafikiria mtoto mjeuri shuleni peke yake, mjeuri mpaka nyumbani, mjeuri mpaka kanisani, kwa sababu ana akiba ya kutosha, na akiba itakusaidia baadaye. Kumbuka, akiba ni pesa ama ni mapeni yanayokusaidia kwa wakati fulani. Kwa hivyo kuna akiba ya ujeuri ambao mtu anautumia kwa wakati fulani. Ati leo hajafanya kama juzi. Juzi hakufanya hivi. Ushaona mtu amekuwa mjeuri mpaka wazazi wanamuogopa. Na hata msichana hajaolewa ama kijana hajaoa, lakini wazazi wanamuogopa kwa sababu wanasema huyo tumemwacha, mwacheni, mwacheni. Lakini huu ujeuri atamalizia vibaya. Maana lengo la shetani ni kutaka mwanadamu amalizie vibaya. Lengo la shetani kutaka mwanadamu amchukize muumba wake. Mimi nakuombea katika jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa mbinguni akupatie akiba zilizo mbinguni, akupe akiba nzuri. Unajua mtu wa Mungu, kabla tuongee akiba za magari, akiba za mashamba, akiba za pesa, lazima tuelewe ya kwamba kuna akiba zingine zinaweza haribu akiba za magari. Uelewe. Usipoosha chupa ambayo imekuwa na maji ya limao ndani vizuri na uweke maziwa, maziwa yataganda. Usipoosha chupa mafuta ya taa vizuri, uweke ndani maziwa, ukipika chai inanuka mafuta ya taa. Usipoosha chupa vizuri ya jiki, unataka weka ndani chumvi, ukitoa chumvi watu kwa chakula nasema chakula umepika na jiki, kumbe tatizo ulichukua chumvi ukatia kwa chupa ya jiki. Sema Bwana nisaidie, nakataa akiba ya ujeuri katika jina la Yesu.
Nakataa akiba ya ujeuri katika jina la Yesu.
Wapendwa, ujeuri ni mbaya. Ujeuri unaweza kuta ya kwamba yani ujeuri ni kitu kibaya sana sana. Ushakutana na watu wajeuri, anakwambia nenda unakotaka, utanifanya nini? Tumeona watu wangapi wameokoka, kwani wewe ndio nani? Peleka maombi yako huko. Ya ujeuri wa pesa alionayo, ujeuri. Na hata kuna watu wajeuri makanisani, unakuta haendi mazoezi, anataka kuimba, anataka aimbe na haendi mazoezi. Hapana, akuendagi hata kwa kwaya aimbe, afanye zoezi, anataka. Ni sawa na mchezaji, anajua kwa sababu ni star. Ujeuri, anataka acheze na hajapiga zoezi. Kocha anasema haiwezekani, team manager anasema haiwezekani, director wa timu anasema haiwezekani. Ujeuri, ujeuri ni mbaya sana. Ujeuri utakufanya uache ibada kwa sababu uko na pesa, uache ibada kwa sababu unaenda kikao. Ujeuri unafanya watu wanaenda kanisani masaa wamejisikia. Ujeuri unafanya mtu anashinda tu kwa nyumba, leo nitawatch kwa TV. Kwa nyumba Jumapili, hata si kwamba ni usiku, anaogopa watu wa maandamano, bado kuna tear gas zinanuka.
Ujeuri ni kitu kibaya sana. Ujeuri ni mbaya. Kuna ujeuri wa kiroho, kuna ujeuri wa akiba. Sema Baba, kila roho ya familia, roho ya ujeuri, roho ya ukoo, naikataa katika jina la Yesu.
Kila roho ya familia, roho ya ujeuri, roho ya ukoo, naikataa kwa jina la Yesu.
Ukiona bosi wako anakudharau, ha-appreciate kazi unaofanya, ni akiba ya ujeuri ako nayo. Ukiona kuna mfanyakazi kazini kwenu anasema umekuja juzi, utatuambia nini? Shida si juzi umekuja, ana roho, ana akiba ya ujeuri. Ujeuri. Ujeuri ni mbaya sana. Ujeuri ni kitu kibaya. Kumbe ujeuri ni akiba ya madhara, si ya mema. Sema amina. Oh, wawekao akiba ya ujeuri na unyang'anyi katika majumba yao. Wananyang'anya watu vitu, wanajiwekea kwenye manyumba kwa sababu ujeuri, maana wana nguvu. Lakini Mungu anasema hivi kwenye maandiko matakatifu, kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake. Sema Baba, nawatenga watoto wangu, natenga ndugu zangu na akiba za ujeuri katika jina la Yesu.
Na watenga watoto wangu, natenga ndugu zangu na akiba za ujeuri Katika jina la Yesu.
Sema Baba, mfalme wa utukufu, akiba ya ujeuri naikataa kwenye familia yetu, naikataa kwenye maisha yangu ya kiroho, katika jina la Yesu.
Baba, mfalme wa utukufu, akiba ya ujeuri naikataa kwenye familia yetu, naikataa kwenye maisha yangu ya kiroho, Katika jina la Yesu.
Sema amina.
Amina.
Nataka tuone mambo mawili ambayo Yesu alifundisha habari ya akiba. Vitu viwili ambavyo Yesu Kristo alifundisha habari za akiba. Mambo mawili yaliyofundishwa na Yesu habari za akiba, kuhusu akiba. Mathayo mlango wa 12 mstari wa 35 mpaka 37. Mathayo 12 35 37.
Mathayo 12 na ule mstari wa 35. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Yesu anafundisha watu wa kategori mbili. Akasema watu wenye akiba mbaya wanatoa vitu vibaya, watu wenye akiba nzuri wanatoa vizuri. Kwa hivyo habari ya akiba Yesu mwenyewe anaifundisha. Wanadamu wana akiba zao. Hizi ni akiba za kibinadamu. Kwenye akiba za kibinadamu tumeona kuna akiba ya ujeuri, kuna akiba ya dhambi. Na kwenye akiba za mbinguni mojawapo tumeona ya kwamba akiba ya hekima. Yesu anafundisha, anasema watu wenye akiba mbaya watatoa mabaya. Kwa hivyo moyo wako ukiwa na akiba ya matusi utatukana kila wakati. Ukiona mtu amejaa matusi ni akiba aliyobeba. Ukiona mtu amejaa I'm sorry, I'm so sorry, I'm sorry, I'm so sorry, huyu mtu amejaa nini? Huruma. Watu hao, akasema kwenye akiba ya mtu ni sawa na kusema ya kwamba ukiona mtu ni tajiri inakuonyesha akiba yake si ya kawaida. Ukiona mtu ana sponsor terrorist wakafanya maovu, akiba ya huyo mtu si ya kawaida. Hebu angalia akiba ya Haman. Tunamuona Haman ana sponsor, anamwambia mfalme, nataka uandike barua ya kwamba Wayahudi wote wauawe. Haman akasema Wayahudi wote wauawe, alafu mimi Haman nitalipa serikali. Yaani imagine mtu anaweza lipa serikali na ye mwenyewe anafanya kazi chini ya serikali, ameajiriwa na mfalme Asueru, lakini anamwambia mfalme Asueru Wayahudi wauawe, na pesa hiyo atalipa. Wale watu watafanya hiyo kazi ya kuchinja Wayahudi na kumaliza, atalipa. Lakini Haman hakujua kuna Esther mwenye akiba ya mema, mwenye akiba ya maombi, mwenye akiba ya mifungo. Aliposikia taarifa Wayahudi wanauawa, akasema Ambia Mordekai afunge siku 3, nami nitafunga siku 3 na wafanyakazi, nitaenda kwa mfalme kinyume cha sheria. Yapata mwezi mzima sijaenda State House, lakini kwa maombi ya 3 days nitaenda kumwona mfalme. Programu ikabadilika. Badala Wayahudi wauawe, wale maadui wa Wayahudi ndio waliuawa, akiwemo Hamani mwenyewe. Nini kinafanya Hamani anapanga mabaya kinyume na Wayahudi? Kwa sababu akiba yake ni ya mabaya. Ana utajiri, ako na mali, lakini utajiri wake hautumii kwa mema, anautumia kunyanyasa wanyonge, anautumia kunyanyasa maskini. Na kuna watu leo wametumia mali kunyang'anya wengine mashamba. Uongo ama kweli? Bwana asifiwe. Hebu shika mtu mkono, mwambie pokea akiba kukutetea katika jina la Yesu. Pokea akiba kukutetea. Mtu mwema katika akiba njema atatoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya atatoa mabaya. Ukiona mtu ana maringo, ukiona mtu ana madharau, shida si mwili, ni akiba iliyo ndani yake. Maana akiba huwa haionekani. Akiba ni kitu cha matumizi ya baadaye. Kuna tofauti ya akiba na hazina. Kuna tofauti ya akiba na nini? Hazina. Nitakuja hapa, lakini nitaje kwa ufupi ya kwamba hazina huwa ni kitu cha thamani. Hazina ni aina ya mchanganyiko wa vitu vya thamani. Hazina ni vitu, kulingana na tafsiri ya neno hazina, hazina ni vitu vya thamani, vitu vya maana zaidi kupita kawaida. Hazina, neno hazina ni kitu ambacho ni cha thamani zaidi kuliko kile ambacho uko nacho, kuliko kile ambacho kimetumika kikaacha hiyo hazina. Hazina ni kitu cha thamani zaidi. Ndio maana maandiko yanasema kwamba nitakupatia hazina ya gizani, hazina iliyofichika. Atakupa vitu vya thamani vile vimefichwa, vile hujawahi ona. Kwa hivyo akiba ni tofauti na hazina, na kwenye hazina ndipo napata akiba. Ukipewa hazina, ndani ya hazina unapata ndani ya akiba. Sio ndani ya akiba utapata hazina, hapana. Ndani ya hazina ndimo kunatoka akiba. Sema amina. Bwana asifiwe. Hebu soma 36 basi. Mstari 36.
36. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Asante. Kila neno watu wanenalo watatoa hesabu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba yoyote ambaye amekamata maisha yako lazima atoe hesabu. Narudia tena. Yoyote amenena mabaya kwa maisha yako atatoa hesabu. Na kila aliyenena mazuri kwa maisha yako lazima pia alete hesabu ya mema. Iko wazi. Kama nikitamka mema juu yako lazima kuwa na hesabu ya mema. Na kama umetamka mabaya lazima pia watatoa hesabu, lazima watahukumiwa sawa na mabaya wamekunenea. Natangaza katika jina la Bwana, yeyote ametamka mabaya kwenye anga yako, kwenye hazina yake, Roho Mtakatifu ayakanso katika jina la Yesu. Ayakanso kwa damu ya mwana kondoo, ayakanso kwa jina la Yesu. Sema power. Lazima utatoa hesabu. Kwa hivyo leo yeyote aliye kinyume na maisha yako lazima atoe hesabu kwa nini kinyume na wewe. Amekutesa kwa miaka mingapi? Anatakana kutoa hesabu. Amekuchelewesha kufanikiwa kwa muda gani? Lazima atoe hesabu. Amekuzuia kuinuka mara ngapi? Lazima atoe hesabu. Amekuzuia kufaulu na mara ngapi? Lazima atoe hesabu. Natangaza usiku wa leo, malaika wa Bwana wakuja na kalikuleta kwa jina la Yesu Kristo, wapige mahesabu yale ambayo yamezuiliwa yaachiliwe katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Watatoa hesabu na neno hilo siku ya hukumu. Wanatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Naomba Bwana atumane katika jina la Bwana majeshi ali hai. Twende 37 pasa, mstari 37.
Na saba. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Kwa hivyo ukijilaani mwenyewe unaweka akiba ya laana. Ukijiombea mazuri unaweka akiba ya mazuri. Hata kama kwa sasa watu hawaoni chochote, unajiombea, unajitabiria huoni matokeo, unatabiriwa huoni matokeo. Amini, kuna majira yanakuja lazima uone matokeo. Ukijinenea mema utafuatwa na mema. Ukijinenea utajiri lazima utajiri utakufuata. Mungu haendi kinyume na neno lake Bwana, haendi. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Mungu anabariki mtu sawa na kile anakiri kwa kinywa chake. Ukisema we ni maskini wa mwisho, hauna mbele hauna nyuma, sikiza, unajiwekea roho ya umaskini. Leo ondoa hiyo, futa hiyo kwa anga yako, anza kufuta, futa, futa, futa. Unasema mimi hata sina maana ya kuishi. Tayari umeita roho ya mauti, umejiwekea akiba ya kifo. Unasema siku moja utajiua, tayari umeita roho ya kifo. Unasema siku moja utaua mtu, tayari umeita roho ya kuua. Ukisema siku moja nitawasaidia, umeita roho ya utajiri. Mungu atakupa hiyo nafasi, bora uwe mwaminifu, utimize kile ulisema. Kuna wakati Mungu anatuma malaika waangalie akaunti zetu, wanaangalia akaunti za kiroho. Kwenye akaunti yako ya kiroho umeweka akiba gani? Umeweka maneno gani ndani? Wakipata umeweka maneno mazuri, wanaachilia vitu vizuri juu yako. Ninakuombea usiku wa leo, hautakuwa na akiba ya mabaya, huwa na akiba ya mema. Ninakuombea katika jina la Bwana. Kila akaunti shetani amefungua kwa maisha yako ya mabaya, tunaifunga katika jina la Yesu. Tunaifunga kwa damu ya mwana kondoo. Natangaza akaunti ya mema, natangaza akiba ya mema. Sema haleluya. Ndio, chochote shangazi yako ameongea, chochote mjomba wako ameongea, nakiondoa kwa jina la Yesu ali hai. Nakamata kila maroho, nakamata kila madhabahu, maroho za devil worship na Illuminati, tunang'oa kwa jina la Yesu, tunaondoa kwa damu ya mwana kondoo. Sema power katika jina la Yesu Kristo ali hai.
Jina la Yesu.
Wanasema ati mtoto wako hataenda shuleni. Shule waambie ataenda. Sema ataenda. Sema ataenda. Hizi bado nakuja usiku, naomba ziumbe akiba kwenye maisha yako. Natangaza yoyote unakuja ibada za usiku Jumanne na Ijumaa, iwe ni akiba ya maisha yako, si akiba ya mtu mwingine, si akiba ya maadui. Natangaza mema yatakufuata, mema ya kujirii wewe, mema ya kufuate wewe katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu alifundisha habari ya akiba, akasema ukitaka kuwa na vitu vizuri lazima ujitamkie vitu vizuri. Ambia mtu ukitaka kuwa na mambo mazuri jitamkie mazuri. Ukitaka kwenda mbali lazima ujitamkie kwenda mbali. Hebu nasema hivi, hebu nisikilize. Siku zote ukitaka kwenda mbali usitembee peke yako, lakini ukitaka kwenda haraka nenda peke yako. Ni kumaanisha ukitaka kufanya mambo makubwa lazima ukutanishwe na watu waliofanya vitu vikubwa na wenye maono makubwa kama wewe. Lakini watu wale ambao wanaendaga haraka hawaendagi mbali, lakini wale huenda kama timu, wale huenda kama kikundi, wanaendaga mbali. Siku zote ukitaka kwenda mbali, iwe ni kwenye maombi, iwe ni kihuduma, iwe ni kibiashara, usiwe peke yako. Hakikisha kwamba uko na partner, utaenda mbali. Lakini ukitaka kwenda haraka, nenda peke yako. Na watu wale huenda haraka peke yao. Angalia msichana amekimbia juzi, huyu msichana amevunja rekodi, hizi mbio amekimbia jana. Ilikuwa jana? Si jana? Si jana usiku? Unaona alianza peke yake? Alianza na timu. Alianza na kikundi kile kinafanya kinampa escort. Lakini mwenye kuvunja rekodi ni yeye ndiye alishinda ama hakushinda? Si alishinda. Lakini hakuanza peke yake. Walikuwa wanampa motisha ya kwenda, motisha ya kwenda, motisha ya kwenda. Tukiwaona hivi wale mnakuja hapa kwa ibada, mnatupatia motisha ya kufanya zaidi kile Mungu ametaka.
Media team wanapata nguvu zaidi katika jina la Bwana. Sema amina. Na kuombea usiku wa leo, haya masaa yoyote ametamka mabaya juu ya maisha yako, tunaondoa kwa jina la Yesu, tunaondoa kwa damu ya mwana kondoo. Kila maneno ya laana, kila maneno ya uchawi tunaondoa katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kabla apostle hajakutamkia kuwa tajiri, lazima uanze kujiona nini? Tajiri. Sema amina. Kabla sijasema pokea gari, lazima uanze kuona gari kwa maisha yako. Lazima uanze kuona kiwango hicho. Kabla sijasema jenga, lazima uanze kuhisi nyumba. Kwenye akili yako unahisi nyumba. Kwenye moyo wako unasikia siku moja utajenga, utajengea wazazi, utabadilisha maisha yao. Ukiwa na hiyo, Mungu anakukutanisha na kile amekuwekea. Lakini angalia, unaombewa pona na wewe unaona kufa, utakufa tu. Unaombewa pokea pesa, wewe unaona umaskini tu, utapokea umaskini. Lazima ucooperate. Ambia mtu cooperate. Hebu mguse, mwambie cooperate wewe. Hebu mtingishe mabega, mwambie cooperate. Mguse, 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 mtingishe tena, mwambie cooperate wewe. Mguse tena. Sema amina. 37 hiyo. Tuache. Jambo la pili Yesu alifundisha hili. La pili lile alifundisha. Yesu alifundisha jambo la pili ya kwamba jifunze kuwa na akiba ya kiroho. Alifundisha jambo la pili ya kwamba jifunze kuwa na akiba ya kiroho. Luka mlango wa 12 mstari wake wa 31. Luka 12:31.
Luka 12:31. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa.
Endelea.
32. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme.
33.
Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu.
Angalia, Yesu anafundisha kuhusu akiba ya kiroho. Anasema ili uwe na akiba ya kiroho, uwe na akiba ya kiroho. Number 1, amesema tafuta ufalme wa Mungu. Number 2, uwe mtu mwenye haki. Vitu viwili. Tafuta ufalme wa Mungu na uwe mtu mwenye haki. Na akasema hapo utakuwa na akiba. Cha tatu akasema uzeni kile mko nacho, mujiwekee kwenye akiba ya mbinguni. Tafuta ufalme wa Mungu. Kwenye ufalme wa Mungu kuna kila aina ya akiba, kuna kila aina ya vitu vizuri tunavyovitaka. Kuna vitu vizuri vile tunataka. Kama ni ndoa utaipata kwenye ufalme wa Mungu. Kama ni kazi nzuri ambayo hiwezi rogeka, ambayo huwezi achishwa kazi na mchawi, ni kwenye ufalme wa Mungu. Alichobariki Mungu hakuna wa kulaani, na alichoinua Mungu hakuna wa kushusha. Na kile kimezaliwa kwa madhabahu kinatunzwa katika madhabahu ya Bwana. Sema amina. Na kuombea katika jina la Bwana majeshi aliye hai, ya kwamba chochote Bwana amekupatia hakuna mwanadamu ataharibu, hakuna mwanadamu atakunyang'anya. Sema amina. Yesu akasema viuzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka, jifanyieni mfuko usiochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu. Ambia mtu jiwekee akiba mbinguni.
Jiwekee akiba mbinguni.
Ya kwamba kuna vitu, baraka zako zikitokana na ufalme wa Mungu, mtu wa Mungu, hakuna mtu anaweza kuzizuia. Baraka yake ikitokana na ufalme wa Mungu, hakuna mwanadamu anaweza iondoa. Ni Yesu akasema jiwekeeni akiba mbinguni, kwa sababu mahali moyo wa mtu ulipo, mahali moyo wa mtu ulipo ndipo na vitu vyake vilivyo. Mahali vitu vya mtu viko ndipo na roho yake inakuwa. Pale kitu chako kiko ndiko roho yako inakaaga. Ujue hivyo. Ndio nasikia watu wanasema ya kwamba ukitaka kujua fulani gusa watoto wake. Ukigusa watoto wake utamjua ni nani. Hujaimjua.
Ushaisikia mtu anasema unijuagi, leo utanijua mimi ni nani? Na unamjuaga anaitwa Kanyango ama Akinyi. Kweli hujaimjua? Kwa sababu hujagusa pale roho yake iko. Kila mtu kuna mahali moyo wake unakuwaga. Iwe ni mzazi, iwe ni mtoto, mtu yote, mwanadamu yote, kuna kitu ambacho ukigusa lazima moyo wako utastuka, lazima moyo wako utasikia kitu fulani. Lakini kuna vitu ukigusa hata asikii, hata ashtuki, lakini kuna mahali ukigusa inaleta shida. Sema Bwana nisaidie, nipe kuweka akiba mbinguni. Kwa hivyo mtu wa Mungu, unapotia bidii kutafuta, hakikisha kwamba uko na akiba na Mungu, uko na akiba ya nguvu za Mungu, uko na akiba ya matoleo yako, uko na akiba ya maombi. Yesu alifundisha kuhusu akiba. Luka, hebu soma 34 pasa, mstari 34. 34.
Luka 12:34. Kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu.
Asante. Mahali hazina ya mtu ilipo, mahali akiba ya mtu ipo, ndipo na moyo wake utakuwa. Kwa hivyo ndio unaona ya kwamba ukiweka moyo wako kwenye vitu, vitu vitakutoa kwa Mungu. Lakini ukiweka moyo wako kwa Mungu, vitu vitamfuata Mungu wako. Na chochote ambacho utapata kimetokana na Mungu, si kimetokana na vitu. Kwa vitu havitakuondoa kwa Mungu sababu umeweka moyo wako kwa Mungu. Ukiweka vitu vyako nje ya Mungu, vitu vitakutoa kwa Mungu kwa sababu utafata. Maandiko yamesema mahali kitu cha mtu kiko ndipo moyo wake unakaa. Kwa hivyo Yesu akawashauri ya kwamba wekeni vitu vyenu kwa Mungu. Weka mali yako kwa Mungu, weka maisha yako kwa Mungu, weka akiba. Sema akiba. Kwa hivyo mtu wa Mungu, swala la kuweka, kama vile nitangulia kusema pale mwanzo, swala la kuweka ama swala la kusave, hauhitaji kuwa na pesa mingi ndio usave, hapana. Unahitaji kuwa na discipline ya pesa. Ukiwa una discipline ya pesa, hautasave, hautaweka akiba. Unahitaji kuwa na discipline ya pesa. Unahitaji, kama una discipline na una malengo, hautaweka. Si kwamba lazima uwe na pesa mingi. Yesu alijua, si kwamba akasema basi kama hamna uzeni kile mko nacho, alafu weka akiba. Kwa hivyo ina maana tukiuza shamba usikule yote, hakikisha kwamba umeweka akiba ya malengo ya kitu fulani. Ukiuza ploti kwa ajili usikule yote, umetatua hiyo shida, weka akiba ya kitu fulani. Uwe na malengo. Sema Baba, ninaweka akiba yangu kwako katika jina la Yesu Kristo.
Ninaweka akiba yangu kwako katika jina la Yesu Kristo.
Moyo wangu uwe kwako, Mungu ishie na kutawala katika jina la Bwana.
Moyo wangu uwe kwako. Mungu ishie na kutawala katika jina la Bwana.
Wale ambao wanafanya kazi ya nyumbani, unafanya kazi ya shamba boy, unafanya kazi ya kaosh, unafanya kazi ya bodaboda, mshahara unaolipwa si kwamba huwezi ukasave. Kile unahitaji tu ni ufahamu. Kile unahitaji ni kwamba ni malengo. Kwa nini una save? Unaweka akiba kwa sababu ya nini? Hata ukapandishwa mshahara unalipwa kutoka 20,000, 30,000 uwekwa 100,000, kama una malengo bado hutasave. Hata ulipo 200,000 bado. Nimekutana na mtu ameenda Saudia miaka 4, contract miaka 2, ya pili contract nyingine miaka 2, na akasema hana hata kuku. Na ameenda Saudia amerudi hana hata. Na kuna mtu anaishi ushago, amenunua mbuzi, amenunua kuku na anafuga, anauza mayai. Na amekaa Saudia anarudi anamuuzia mayai. Amekaa Saudia amerudi anamuuzia sukuma. Huyu ako hapa ana malengo, aliingia chama akapata pesa akafungua biashara ya kuuza mboga. Huyu amekaa Saudia miaka 4 amerudi kwa sababu hakuwa na malengo, pesa imeisha. Alafu hakujua watu waaminifu anaweza watumia pesa yake wamwekee. Waliowatumia pesa ni watu wenye akiba mbaya, wakala pesa yake. Kuna watu wameingizwa mahali ambapo wanajuta mpaka anasikia kujiua kwa sababu miaka 2 amekaa Saudia, amekaa na shida, alikuwa anafanya kazi anasimama mpaka miguu inauma, akirudi nyumbani pesa alikuwa anatuma hakuna, anasikia kujiua. Sababu ni kwamba hakujua mahali pa kuweka akiba. Cha pili, hakufanya kazi akiwa na malengo. Angekuwa na malengo, na nini ilikosekana?
Kwa sababu hakuwa na Mungu angemfundisha malengo, hakuwa na Mungu angemfundisha mahali pa kuweka akiba. Ndio wengi leo kwa sababu ya kutotoa mafungu ya kumi kanisani, analipa mshahara unaisha kwa sababu amekula mbegu pamoja na chakula. Mbegu huwa ni fungu la kumi, chakula ni ile 90% umebaki nayo. Ndio watu wengi leo wanalia, wamechukua loan milioni 2, loan milioni 3, milioni 5, zinaisha. Mwanaume anamalizia kwa pombe, ama kunatokea ugonjwa kwa familia ambao huyo mtu anasimama kama mtu kusaidia watu. Pesa inaishia hapa, hakuna kitu amenunua, kwa sababu alipochukua loan aliona kutoa ati 500,000, milioni 5 ipeleke kanisani. Kwani nachukulia pastor, nachukulia bishop, milioni 5 imeisha, analikatwa loan na hakuna kitu amefanya. Juzi nilikuwa nakumbusha mtu mwingine, nikamwambia unakumbuka tukio Mumias? Nilikwambia hivi, alikuwa amechukua loan anataka kununua shamba. Na Roho Mtakatifu nilipokuwa nahubiri akaniambia tukio Mumias, naongea habari ya this week, si last week, this week. Mke wangu anafahamu yule ninayemzungumzia ni nani. Nikamkumbusha nikamwambia unakumbuka tukio Mumias? Roho Mtakatifu alisema usipo hiyo pesa unaenda kuchukua loan, kama hutatoa fungu la kumi haitakusaidia. Alipochukua loan ana lengo la kununua shamba, eh? Anachukua loan, amepewa kwa bank, akaweka kwa mfuko, anataka asafiri na kio mfukoni. Hakufika nayo, alifika na change nyumbani. Kufika nyumbani ni change ako nayo. Pesa manamba amechukua. Kwa sababu tayari alipokuwa amechukua ile loan, mimi sikuwa nimejua. Wakati naongea sikuwa najua kama kuna mtu anaenda kuchukua loan. Lakini kumbe alikuwa ndani ya ibada. Lakini kwenye kuchukua ile pesa alianza kuiona kama ni ndogo kwanza, haitoshi. Haitoshi. Hapo akaambiwa na mke wake, kabla hiyo pesa iende, umetoa fungu la kumi? Akasema wachana hiyo maneno. Hii pesa kwanza naiona ni ndogo, alafu unaniambia nitoe fungu la kumi. Haitoshi kwanza. Nafikiria vile nitafanya niongezee. Pesa vile mwizi alitoa ndani ya koti, hakuna mtu anajua. Pesa ikaenda, akabaki na change, hakununua hata kitambara. Akakata loan ya 300,000 ambayo hakununua hata kitambara. Sema Baba nisaidie katika jina la Yesu.
Yes.
Yes, napomalizia hapa. Napomalizia Luka mlango wa 19 mstari wake wa 17. 19 17.
Luka 19:17. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya mji 10.
Endelea.
Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. 19. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. 20. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso. 21. Kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoae nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo
Yaani wale wanazalisha pesa, mbona ukupeana ukopeshe watu pesa uliletee faida?
Ili nijapo nipate pamoja na faida yake.
Yes.
Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho.
Asante. Yesu anafundisha ya kwamba akatumia mfano akasema palikuwa na mtu ambaye alipeana watu talanta waende wazalishe.
Akawapatia waende wazalishe, akirudi atapata faida. Lakini ndani ya watu waliopewa, mmoja akapewa akazalisha 5, mwingine wa pili alipopewa akasema hata kile alichopewa alikificha, kwa sababu alijua huyu bwana anaweza vuna kile hakupanda, anaweza vuna kile hakufanyia kazi. Kwa hivyo akaweka ya kwamba haina haja azalishe, maana tajiri wangu ako na pesa, hakuna maana. Lakini mtu wa tatu akawa amezalisha talanta 10 ama ameleta faida 10 ama miji 10. Akasema huyu aliyezalisha 10 atapatiwa 10 zingine, lakini huyu mwenye hakuzalisha hata kile alichonacho kidogo anapaswa kunyang'anywa apatiwe mtu mwingine. Yaani kuna watu ambao kwa sababu hata kile Mungu amewapatia wamekosa uaminifu nacho, inabidi Mungu achukue apeane yule mwenye bidii. Kuna watu inabidi Mungu awanyang'anye kwa sababu si uaminifu kwa kile kidogo amewapatia. Huyu alipewa akasema hatazalisha, hatafanyia kazi. Kwa hivyo anasema hivi, usipokuwa na bidii kwa biashara ya mahindi choma, hata ukipewa supermarket hautakuwa na bidii. Usipokuwa na bidii kwa biashara ya matunda, hata upewe wholesale hautakuwa na bidii. Lakini Mungu ataiona bidii yako kwenye kile kidogo amekupatia, inamuonyesha hata akikupatia kikubwa utakishughulikia pia katika jina la Yesu. Sema amina. Ni ombi langu usiku wa leo, wakati ninapomaliza tuingie kwenye maombi, tumwabudu Mungu ya kwamba Mungu wa mbinguni aliye hai, chochote anachokupatia jifunze kukizalisha. Jifunze kuzalisha. Jifunze kuzalisha. Maana usipozalisha kile kidogo, hata ukipewa kikubwa hutazalisha. Sema amina. Wakati unaona Pastor Agnes anaimba, Sasa sahii anatumika na watoto wala amezaa. Msichana anaimba, pastor anaimba. Hajaanza kuimba saizi, ameanza kuimba akiwa msichana. Mimi nimemjua mke wangu kwenye usichana akiwa mwimbaji. Naelewa? Nimemjua akiwa mhuduma, ni mwimbaji. Wakati unamuona anaomba, kuna watu wengi sana katika TikTok, kwa YouTube na Facebook. Wengine hata nimesikia wakati mwingine wanasema, Pastor niombee, niombe kama wewe. Unaona, kwa sababu alipofanyia kazi kile kidogo alipewa kwenye usichana, wakati ameolewa kikaongezewa. Sema amina. Kwa hivyo nasema ya kwamba usipofanyia kazi kile kidogo umepewa, ukiona tunakaa haya masaa na kanisa ambalo liko kwa sasa, inakuonyesha kwamba Mungu anatuandaa kwa sababu ya umati mkubwa ulio mbele. Ya kwamba leo akitupatia watu 100,000 ama 50,000, ameshatuamini nao na ameona bidii tulionayo tunaweza kuwalea. Sema amina. Natangaza usiku wa leo, unaposimama kwenye maombi, Mungu anointi mikono yako ya kwamba chochote utashika lazima kikuletee mazao, lazima kitazaa, lazima kikuletee faida. Sema haleluya. Simama kwa miguu yako miwili. Simama.